Imebainika kuwa wazazi na walezi wamekuwa wakiwatelekeza watoto wao ambao wanagundulika kuwa na changamoto za ulemavu, huku wengine wakiwaficha na kutotaka kuwapeleka shule. Hayo yamebainika katika shule ya Viziwi Kigwe iliyopo wilayani Bahi mkoani Dodoma baada ya wanawake wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira jijini Dodoma DUWASA kutembelea shule hiyo na kutoa msaada wa vitu mbalimbali ikiwemo magodoro, ambapo wamama hao wametumia kama sehemu ya kuelekea maadhimisho ya siku ya wanawake duniani.
Hawa watoto walio wengi wanakaa na bibi zao. Wazazi wao baada ya kuwapata watoto hawa wamewaacha na ndoa zimevunjika, wakatelekezwa kwa wazazi wao, kwao wamebaki peke yao. Kwa sisi ndio wazazi wa hawa watoto. Na watoto wengine wanamaliza shule wanabaki hawana kwa kwenda, wengine wanabaki mikononi mwetu mpaka tunapata wajukuu. Kuna mmoja amesoma hapa, ameenda sekondari, amerudi, hana kwa kwenda. Tunashukuru mkurugenzi elimu maalum alitusaidia mtoto ule kumsaidia ili aweze kwenda kusomea ufundi. Amesoma, amefikia hatua fulani ambapo anaweza kashona na anaweza kufanya mambo mengine na anajitegemea. Na mwingine tulipoanza shule alikuja mzazi akaleta mtoto hapa, akampelekeza mtoto mpaka alipomaliza. Baada ya kumaliza kwenda sekondari akaenda kumpokea kule. Kwa hiyo tunachoshauri ninyi kama wamama, hebu tukienda huko tushauri wale wazazi ambao wana watoto walemavu wasiwafiche. Tuwe na uchungu tunavyoona hawa hapa wanatoka maeneo mbalimbali, wanatoka Zanzibar, wanatoka Tabora, wanatoka Kigoma, wanatoka Dar es Salaam, tunao hapa. Lakini wazazi wao unakuta yuko mzazi mmoja au yuko kwa bibi yake na anaendelea na maisha. Kuna mitihani kushindanishwa na wanaosikia au mtihani kuwa mtihani wa aina moja, ambapo inafika mahala sasa hawa viziwi hawana maneno mengi. Hizi alama zinazotumika ndizo hizo hizo wanazotumia kusoma yale maandishi ambayo ndio mitihani yetu sisi. Hawana maelezo mengi. Ingetengenezwa mitihani ambayo swali ni lile lile, yapunguzwe maneno. Hili vile vile hata sekondari. Sekondari kule mwanafunzi kiziwi hawezi kufaulu sawasawa na wale wengine kwa sababu hana maneno. Essay ataiandika vipi somo la history na geography Kiswahili? Na msahishaji kule anasahisha kama watu wengine, hamjui kiziwi, yeye anaangalia namba. Kwa yule kwa vyovyote atafeli tu. Je, tunawapeleka wapi hawa? Ulemavu wao wafanye wasifaulu sekondari. Kwa wanaokwenda na wanaofika mwishoni wafaulu vizuri sekondari ni wachache. Nasemea sekondari kwa sababu mimi ninaumia, ninafanya kazi kubwa huku, alafu kule kunakuwa kwa lazima kitu cha namna hiyo, kwa sababu ninyi ni wazazi. Ni lazima tujue hilo kwamba kule kutakuwa na changamoto kidogo, lakini serikali ni sikivu, bado inaendelea kurekebisha miundombinu na mambo mengine yatakaa sawa. Na kwa sababu tunasema basi kule wako kwenye utaratibu wa kuweza kuwatengenezea hawa miundombinu itakayowawezesha wao waweze kufikia malengo yao, kwa sababu nao wana malengo sawasawa na sisi. Vile vile tunashauri kuwepo na sekondari ambazo zitawahusisha sana sana watoto hawa walemavu ambao wanahitaji sana sana Katika maisha yao stadi za ufundi.
Tuwasihi wanawake wenzetu, wako wanawake wenzetu walioko huko mitaani wamekaa na hawa watoto wengine hawawaleti shuleni, wamewaficha. Wako wengine wanasikia mpaka aibu kabisa kuona, kujiona kwamba mimi nina mtoto mlemavu. Lakini tuwaombe wale wamama, tuwape moyo kwamba kuwa na mtoto mlemavu sio adhabu. Lakini yule mtoto mlemavu naye anastahili kupata elimu kama mtoto mwingine wa kawaida. Na kikubwa nimefurahi kwamba mmekuja, mmeona na mazingira yetu, mmeona na mazingira jinsi yalivyo. Tuwasihi hata kama mkiwa mnawaona kina mama wengine wenye watoto wa aina kama hii, tunawapa tayari tumeshapata picha kwamba kuna shule inaitwa Kigwe Viziwi inawapokea watoto kama hawa. Kwa hawa watoto na wenyewe wapelekwe shuleni wakaandikishwe ili na wao wasome kama watoto wengine. Tuwasihi tu hata kuwapa moyo na ushauri wale wamama wengine ambao wanakuwa na watoto wenye ulemavu kwamba upendo unahitajika kwa hawa watoto kama watoto wengine. Kwa sababu ukimwelimisha huyu mtoto akishakuja kuwa mkubwa, akiweza kujitegemea, akapata kazi yake, akapata na nini, naye anaweza kukusaidia kama wale watoto wengine ambao wewe unawathamini, unawaona ndio bora kuliko huyu ambaye mwenye ulemavu. Kwa sababu huyu ndio atakayekuwa anakumbuka sana fadhila za mama yake, kwamba mama ameniangalia kwa jinsi nilivyo, kwa jinsi nilivyo tofauti, mama alikuwa akiumia na mimi, mama alikuwa akinipeleka shuleni. Wanakumbuka, sio kwamba hawakumbuki, wanakumbuka, wanaona na wanatambua thamani ya mama. Watoto wengine ambao hata kama sio viziwi wana ulemavu wa aina nyingine, usalama wao mwingi unakuwa ni mdogo. Nasemea sana hasa kwa wale watoto wanaokuwa na ulemavu wa akili. Watoto wenye ulemavu wa akili, wazazi wengi kwa sababu saa nyingine wanatembea wanawaacha, unakuta wanawaacha wanazurura tu barabarani. Kwa kule barabarani usalama wao unakuwa mdogo, lakini ni nani atakayesimamia usalama wa yule mtoto? Ni nani atakayeangalia kwamba huyu mtoto wangu anahitaji kuangaliwa kwa usalama na kwa uzuri zaidi? Ni wewe mama. Na huyo mama ni nani atakayemwambia? Ni sisi akina mama wengine ambao tumepata fursa ya kupata elimu ya kuona na kutambua kwamba hawa watoto wanatakiwa kuchungwa, wanatakiwa kulindwa, wanatakiwa kuhifadhiwa ili na wao wajione kama ni watu kwenye sehemu ya jamii yetu ambao sisi tunaishi kwenye hiyo jamii. Ni wasia kina mama wenzangu, sisi tumepata fursa ya kupata elimu, tunajifunza, tunaongea, lakini pia niwaombe na nyinyi pia mtamani kujifunza lugha ambayo hawa watoto wanapenda wanajifunza, lugha ya alama. Unapotembea huko barabarani ujifunze kwamba kila mtu kwenye hii dunia anapotembea ni mlemavu mtarajiwa. Kwamba leo wewe unajiona uko mzima, hauwezi kupata kitu chochote au huwezi kupata mtoto mlemavu, lakini hatujasema na Mungu. Hata hawa wengine wazazi wao hawakuomba kupata wawe viziwi. Wamekuwa viziwi tu katika hali ambayo wao imewatokea kuwa viziwi. Kwa nyinyi na nyinyi mkijifunza lugha ya alama, tunawafundisha hawa watoto wanakuwa wakubwa, watakuja kuhitaji huduma kwenye ofisi zenu. Ni nani atakayemsaidia kama hamwezi kuongea naye? Lakini kama mmejifunza lugha ya alama na nyinyi, kumbe akija pale akiwa anahitaji huduma kwako, utaweza kumsaidia kwa sababu unaweza kuelewana naye. Wale wakina mama ambao wao wanajifahamu kwamba hawa watoto ni wa kwao, yani sijui tutawaambia kwa lugha gani, wasiwakimbie, wasiwaache. Wanapomwachia bibi, leo huyu mtoto anayetambua thamani ni ya bibi, na bibi maisha yake huenda yamefika amekuwa ni mafupi. Bibi akiondoka ndio hivyo unakuta anakuta haoni mtu mwingine anayempenda, anaona bora arudi kwa wale walimu wake ambao wanampenda, ambao wanamsikiliza na wanamthamini. Na ni ukweli hawa watoto hata wakiondoka, wakienda sekondari hapa walipo, wakipata kule shida wanarudi hapa. Wanakuja kuwaambia walimu wao kwamba sisi kule hatuelewi, sisi kule hatupati kile kinachotustahili kupata. Lakini kumbe na hawa watoto wakiwa na wazazi wao wangeweza kufikisha hata huo ujumbe kwa wazazi wao, na mzazi wake akatambua tena jinsi nyingine zaidi ya kuweza kumsaidia. Unaweza kukuta huyu mtoto kaletwa na bibi na anarudi nyumbani anakuta bibi ameshakufa au bibi hayupo. Kwa hiyo yeye ataona nani msaada wake wa karibu? Ni mwalimu wake, ndio anarudi hapa kwa mwalimu wake. Na sisi tunahitaji kuendeleza kutoa elimu kwa wanawake wenzetu walioko nyumbani, ambao hao wamewaacha hawa watoto, ambao hao wengine wamewaficha watoto kwa kuona kwamba wanaona aibu. Kuna watoto tukizunguka huko kwenye nyumba, sisi wote tunakaa huko mitaani ni mashahidi. Ukizunguka kwenye nyumba unakuta mtoto mwingine ana ulemavu wa hali ya juu amefichwa. Lakini huyu mtoto akitolewa nje, akija akipata elimu huku nje, anachangamka, hata nuru ya uso wake haiwi kama vile alivyokuwa kule alikofichwa ndani. Lakini akitolewa nje anapata kuona dunia inaendaje. Leo upo, kesho haupo. Tunasema mlete shuleni ili apate elimu, ili hata ukiwa haupo basi aweze kujisaidia yeye.
Kwa upande wao, wanawake DUWASA kupitia kwa katibu wao Bi Esther Mlewa wamesisitiza wazazi na walezi kuacha tabia ya kuwaficha watoto wao ambao wanakuwa na changamoto za ulemavu, huku akiwataka wadau wengine kujenga tabia ya kuwatembelea watoto wenye changamoto za ulemavu.
Mimi naitwa Esther Mlewa, ni katibu wa wanawake DUWASA. Leo katika kuelekea siku ya kilele cha maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani, Tumekuja kutembelea shule ya msingi Kigwe Viziwi na tumekuja kuleta misaada kwa watoto wahitaji. Tumekuja na magodoro, tumewaletea magodoro, tumewaletea taulo za watoto wa kike, tumewaletea mavazi, tumewaletea sabuni, tumeleta mafuta ya kupaka, dawa za meno na vitu vingine vidogo vidogo vingi. Vitu hivyo vina thamani ya shilingi 1,500,000. Na tunamshukuru mkurugenzi mtendaji wa DUWASA na management yake yote kwa sababu wao ndio wametuwezesha. Na sisi kama wakina mama tukaona hichi tulichopewa na ofisi basi tuje tushare na watoto, kwa sababu sisi wote ni wazazi. Na kweli tumekuja huku, tulichokikuta hatukutegemea. Tumekuta watoto ni wana uhitaji, watoto wanahitaji. Kwanza wamefurahi baada ya kutuona wakina mama, na kwa kawaida mama ndio mlezi katika familia. Kwa hiyo watoto wamefurahi sana na wamefurahia hizo zawadi tulizowaletea. Labda ombi langu tu ni kwa wakina mama wenzetu walioko huko majumbani, tunaomba tusiwafiche watoto wenye uhitaji, hasa hasa watoto walemavu. Yaani wito wangu, hata ukiwa na jirani yako na mtoto mlemavu, ni vizuri ukampeleka kwenye taasisi husika. Bahati nzuri serikali yetu ya awamu ya 6 imejitahidi mno kuweka maeneo mengi vituo vya kulelea watoto hasa wenye uhitaji maalum kama walemavu. Kwa hiyo tunaomba, wito wangu, tusiwaache watoto, tusiwaweke ndani, tuwatoe waje waweze kupata elimu. Kwa sababu huyu mtoto mlemavu unayemweka ndani leo huwezi ukajua atakuwa ni nani kesho. Anaweza akawa kiongozi mkubwa sana. Tuachane na zile zana potofu kwa watoto walemavu kazi yao ni kukaa tu nyumbani. Imekuwa kawaida yetu sisi wanawake wa DUWASA kila mwaka huwa tunafanya hili zoezi. Tunaenda vituo mbalimbali vyenye uhitaji. Kwa mwaka jana tulikuwa Kongwa, mwaka huu tumekuja wilaya ya Bahi, na tutakuwa tunaendelea kwenda maeneo tofauti tofauti. Ndio utaratibu wetu kila mwaka. Tujitahidi kuwajali na kuwatembelea watoto wenye uhitaji. Hivi vituo viko vingi sana hapa Dodoma, Tanzania. Kwa hiyo inapendeza ukipata muda, sio tusubiri tu mpaka siku ya wanawake duniani. Unaweza ukajipanga hata wewe na familia yako na rafiki yako, ukatenga kiasi kidogo tu. Hawa watoto hawahitaji hata kitu kikubwa. Hata ukiwaletea pipi, sabuni, kwao ni kitu kikubwa sana, na kinatengeneza faraja, kinatengeneza upendo kwao.
Ripoti kutokea wilayani Bahi mkoani Dodoma. Hii ni Uhondo TV. Mimi ni Emmanuel Chazi.